بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, tukiwa tuna mwendelezo wa darasa yetu ya aqida, kitabu Sharh Sunna للإمام البربهاري رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Maudhui yetu bado ni ile ile, haki itabakia kuwa ni haki hata kama watakithiri watu wa batil, na wenye haki hata wakiwa wachache, basi Allah atawanusuru na ushindi kwa ni wao. Muhimu tu wawe kweli mbele ya Allah tabaraka wa taala. Mwandishi alitupa aya na akatushereheshea, na ni mwendelezo katika darasa yetu ya leo, kwamba miongoni mwa sababu ambazo zilizopelekea kwa Mayahudi kupotea si kwa sababu walikuwa hawajui, wataalamu na ni wasomi wakubwa, lakini tatizo kubwa ni kufuata hawa ya nafsi zao na kuiacha haki. Sababu hiyo ndio ilipelekea kuteremsha mtume mwingine, na wanamjua mtume huyu atatoka wapi na ana alama gani, wanatambua hilo. Alipokuja mtume huyu wakamkataa, si kwa sababu haki hawaijui, wanaijua vizuri. Kulinda maslahi yao, kulinda vyeo vyao na kulinda kile ambacho wamekiandaa kwa sababu ya matamanio ya nafsi zao, wakaikataa haki. Lakini wale wachache ambao wao wanaitaka haki, Allah akawaongoza kwenye huo mtihani na akawatoa hali ya kuwa wakiwa safi, wanamwamini Allah tabaraka wa taala, hawakufuata mabwana zao, wanaofuata matamanio ya nafsi zao. Ndipo anaposema Allah, anamwandishi anaposema kauluhu fastathnahum, tukawavusha, tukawaondosha wale ambao walistahiki kuongozwa kwa sababu ya wao kutaka kuongozwa, hawana kibri wala hawakufuata matamanio ya nafsi zao. Faqala ta'ala, Allah mtukufu akasema, fahada Allahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaqqi biidhni, Allah tabaraka wa taala akawaongoza na kuwapa hidaya wale walioamini, lima ikhtalafu fihi min alhaqqi biidhni, kwa kile ambacho wao walichokhtilafiana katika haki, lakini waliongoza watu hao kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Wallahu yahdi man yashau ila siratin mustaqim, na Allah tabaraka wa taala anamuongoza amtakaye kwenye njia iliyonyooka, anamuongoza alikuwa tayari kuongozeka katika njia iliyonyooka. Hatazami sura yake, rangi yake, anatoka wapi, muhimu yeye anataka hidaya, basi Allah tabaraka wa taala anamuongoza kwenye haki hiyo, kama ilivyokuwa kwa Salman al-Farsi Hakuwa Mwarabu huyu, ni Mpashia. Wakati huo anatafuta haki, anakwenda anakwenda anakwenda, anaambiwa atakuja mtume mwenye alama hii na hii na hii, na huyo ukifika muamini mkubali. Anamtafuta mtume huyu ni yupi na wapi yupo. Hatimaye kila anaposogea anajaribu kuelekezwa, anasogea anajaribu kuelekezwa, akafika katika mji mtukufu wa Madina. Hapo ndipo alipopata hidaya kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yahdi man yashau ila siratul mustaqim, Allah tabaraka wa taala anamuongoza anayetaka yeye mwenye kuongoka katika njia iliyokuwa imenyooka. Anasema Allah, qala taala, kana an-nasu ummatan wahidatan fab'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa mundhirin wa anzala ma'ahumul kitaba bil haqqi liyahkuma bayna an-nasi fima ikhtalafu fihi wa ma ikhtalafa fihi ila alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhum albayyinatu baghyan bainahum. Watu walikuwa ni umma moja. Allah tabaraka wa taala akapeleka mitume, kazi yao ni kubashiria kwa wale wote wenye kuamini kile ambacho wanachoambia cha usawa, kwamba utapata neema duniani na akhera, utapata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Wamundhirina, na kazi yao nyingine kuonya wale wote wanaikataa haki wakafuata matumaini nafsi zao. Wa anzala mahumul kitaba bilhaqi, Allah hakuacha watupu hao mitume, akawateremshia sambamba na wao vitabu. Kitabu hichi kina haki, hakina batil. Tabaraka alladhi nazzala alfurqana lilabdihi liyakuna lilalamina nadhira. Kwa hiyo haki imo ndani ya kitabu hicho, liyahkuma baina nnasi fima ikhtalafu fihi, ili kitabu hicho kikatoe maamuzi, kahukumu baina ya watu kwa lile ambalo wao wameikhtilafiana kwalo. Wama ikhtalafa fihi, na hawakutofautiana ndani ya kitabu hicho, ila alladhina utuhu min ba'di ma ja'atuhum albayinatu, ila wale waliopewa kitabu hicho baada ya kujiwa na hoja za wazi wazi, baghyan bainahum, kwa choyo na chuki na dhulma iliyo baina yao. Hii ndio ilipelekea wao wakatofautiana, wakaacha haki. Fabayyana, hiyo ni Al-Baqara nambari 213. Fabayyana, akabainisha hapa Allah anna ikhtilafahum, kwamba mzozo wao, ikhtilafu yao, innama huwa bisababi albaghi wa taaddi ba'dhum ala ba'din, sababu ya wao kutofautiana si nyingineyo. Albaghi huwa bisababi albaghi, ni kwa sababu ya chuki tu, hasad. Wa taaddi ba'dhu ba'i ahwaihim, na kufuata matamanio yao. Laisa li khafa'in fil haqi, sio kwamba tofauti yao ni kwa sababu imefichikana kwao haki, la, lakinnahum, lakini wao la yuriduna alhaqa, hawaitaki haki masini ya Mungu. Thumma stathna faqala, kisha Allah akawavusha wale waliokuwa sahihi akasema, fahada Allahu alladhina amanu, Allah tabaraka wa taala akaongoza wale walioamini. Haulai hum atba'u al-anbiya'i wa ahlu sunna wal jamaa min hadhihi al-umma, hawa ndio wale ambao waliokuwa wakifuata maelekezo na mafunzo ya mitume wao, hawa ndio walioongoza. Ama wale waliokengeuka wakafuata hawa ya nafsi zao na wakawa wanawafuata mabwana zao waliobuni dini nyingine kwa kuweka sheria ambazo sizo zile, kwa kuchanganya na zile sahihi, hawa walibakia huko huko na potofu. Ama wale walibakia kwenye imani sahihi kufuata mitume wao, Allah akawaongoza katika haki. Wa ahlu sunna wal jamaa min hadhihi al-umma, na katika umma huu ahlu sunna wal jamaa ambao wanajitahidi kufuata haki, hawafuati matamanio ya nafsi zao, wanaangalia Qur'ani na mwongozo sahihi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kuitekeleza dini hii. Hawa wanaingia katika umma huu. Wa hum ahlul haqi, hao ndio watu wa haki. Fadalla ala anna hadha yahtaju ila al-imani, na hii ikajulisha kwamba ili mtu aende huko kwanza panahitajika imani.
Ili Allah akupe hidayah, akuongoze, pataka imani kwa wewe kwanza. Lakinna hidayatahu yadauha fi man yastahiquha, lakini hidayah yake Allah anaiweka hidayah hiyo kwa yule ambaye anastahili kupata hidayah hiyo. Wa hum ahlul imani, nao ni watu wa imani, wa mahabbatul haqi, na ambao wanaipenda haki. Yani kwanza wanaamini Allah kwamba Allah ndio mwenyewe, ndio muumba wetu. Sasa na sisi tuitaka haki kuelekea kumwabudu Mola huyu. Kwa hiyo sisi mapenzi yetu sisi ni haki tu, si vinginevyo. Hataki kumpa nafasi mtu kwa nafasi yake, daraja yake, cheo chake, au anashukamini tumunge mkono. Hatuko tayari kwa hilo. Tunataka sisi tu haki, ndio tunataka sisi. Kwa wale ambao wanaamini Allah, mapenzi yao ni kupenda haki, wanataka haki tu katika maisha yao kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Fa inna Allah yahdihim biimanihim, basi Allah kwa imani yao hiyo hata Allah ataongoza. Hata wewe mzozo wote uliokuwepo hivi sasa kwa Uislamu, basi wallahi imani yako kwa Mola, safisha nia yako, kun mukhlisan la takun muttabi'a alhawa, usiishi kufuata matamanio nafsi yako. Jitahidi kwamba mimi namtaka Allah, nataka njia sawa. Halafu wewe ukamwomba Allah, ukainuka usiku mkubwa, ukafanya sababu ya sadakati, ya Rabbi naomba niongoze katika haki, nao huku unaitafuta haki, sio unayafanya haya alafu umebakia. Unaitafuta haki kwa kuisoma, kuifuatilia, kuuliza. Allah atakuongoza, hawezi kukuacha. Sio ukae tu ya Rabbi nipe haki afu kakaa, haiwe hivyo. Asbabu ni wewe taharukati. Riziki haiwi kwamba ukae nyumbani, Rabbi niruzuku riziki halal tayyiba, sawa, dua ushaomba, afu umekaa ndani umejifungia unaomba dua ya Rabbi nipe. Hiyo sio maana ya itikadi sahihi ya Muislamu. Omba, mlilie Mola na zifuate asbabu ambazo Allah ameziweka. Hapo utakuwa uko sahihi. Mtu kapotelewa na mtu wake, katoka, hajulikani kenda wapi, anaomba dua na kaa nyumbani, atakuja Allah ataleta. Sawa, hakuna tatizo juu hilo, kwa Allah jepesi kabisa. Lakini asbabu sasa, wewe tawakkal, tarakai kwa Mola wako, muombe Allah tabaraka wa taala, kisha toka sasa, zifuate asbabu, nazo ni kufuatilia, kuulizia ulizia, matangazo yatoke katika sehemu husika, kama kuna picha basi ipelekwe. Hizi ndiye sababu. Usiombe dua ya Rabbi naomba niruzuku mtoto, nipate mtoto ya Rabbi, alafu wewe hujaifuata sababu. Shekhe, omba utakavyoomba, na chozi likutoke, damu ikutoke kwa maombi. Kama hujachukua sababu, bado hujafuata njia sawa. Si kwamba kwa Allah haiwezekani hivyo, inawezekana sana, lakini ameweka asbabu. Muombe Allah wakati huo umechukua sababu ya kupata mtoto, naye ni kutafuta mke sahihi, muoe, kaa naye ndani, alafu muombe Allah, na huko unazendea asbabu. Al-awliyau dhawul karamati rutab wa man tahau biwaladin bighairi abi. Mawali wana makarama tofauti kwa Allah kwa daraja zao na uchamungu wao walikuwa nao. Pamoja na daraja zao kubwa za uchamungu walikuwa nao, hawaishi kupata mtoto bila kuoa, bila baba au mama. Asbabu apatikane ndoa. Na mimi na wewe usidhani kwamba haki itakujia kwa kuwa umekaa chumbani. La, unamwomba Allah na wewe unaitafuta kweli, unaamini Allah na unaitaka haki kweli kweli. Asbabu ni kutoka na kuitafuta. Kusoma ni miongoni mwa njia za kuitafuta haki, na Allah kwa nini asikuongoze? Fa inna Allah yahdihim biimanihim wa mahabbatihim lilhaqi, sababu kwa imani yao kwa Mola mtukufu na mapenzi yao ya dhati kuitafuta haki.
Fadalla, Allah anaongoza. Fadalla hadha ala anna alhidayata laha sababun, hii imeonyesha wazi kwamba hidaya inayo sababu. Wa huwa alimanu, naye ni imani. Kwanza imani kwa Mola, umwamini Allah tabaraka wa taala wewe mwenyewe. Wa mahabbatul haqi, lakini ipende haki, sababu nyingine hiyo. Lakini walbahthu anhu, na kuitafuta, isome. Hizo ndo njia za hidaya, hakuna njia ya mkato. Qauluhu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tamko lake Mtume Muhammad sallallahu alaihi aliposema, la tazalu isabatun min ummati dhahirina lilhaqi la yadhurruhum man khadhalahum hatta ya'tiya amru llahi wa hum dhahiruna. Anasema hadha alhadith, hadithi hii ishtuhira bialfadhin wa riwayatin kathira, imekuwa maarufu kwa matamshi na mapokezi mengi sana. Fi lafdhi la tazalu isaba ay aljamaa, hawatoacha watu katika mshikamano. La tazalu isaba min ummati, hawatoacha kundi katika umati wangu, kundi la watu walioshikamana katika umati wangu. Wa fi lafdhin taifa, tamko jingine taifa ndio kundi katika umati wangu. Ala haki, wakishikamana katika haki, dhahirina ay muntasirina ala ghairimu, wakishinda wengine wasio katika haki. La yadhurruhum man khadhalahum, hawa walio katika haki hawadhuru atakayewaacha mkono. Hatta yatia amrullahi tabaraka wa taala, mpaka itakapokuja amri ya Allah tabaraka wa taala, amri ya Allah kuwaondoa duniani kwa muda ushafika, waende zao akhera. Wa fi akhiri zamani, na katika zama za mwisho, yani qurba qiyami saa, yani karibu na kusimama kwa kiyama. Hina tuqbadu arwahul mu'minina, wakati zitakapokuwa zikifishwa roho za waumini. Fala yabqa ala al-ardi mu'minun, hatobakia katika ardhi muumini. Yani waumini mwisho wa kiyama kusimama, roho zao zitachukuliwa. Ile fitna haitowakumba kwa sababu Allah tawahami mapema, roho zao zitachukuliwa. Wala yabqa illa ahlul kufri washirki, hautobakia katika ardhi isipokuwa wale makafiri na watu wa shirki. Thumma taqumu alaihim saa, kisha kwao kitasimama kiyama. Fasaatu la taqumu ala almu'minina, kiyama hakisimami kwa waumini. Innama taqumu ala alkufari, kitasimama dhidi ya makafiri. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallama, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, inna min shirari nnasi, hakika miongoni mwa watu wabaya kuliko watu wote, man tudrikuhum saa wa hum ahya, wale ambao watafikiwa na kiyama wakiwa wako hai. Kiyama kinasimama na wao wakiwa hai, hawa ni katika sharru nas. Walladhina, na wale ambao yabnuna almasajid ala alquburi, wanaojenga misikiti kwenye makaburi, wanaojenga misikiti kwenye makaburi. Haulai hum shiraru nnas, hao ni viumbe waovu. Waliyadhu billahi, Allah tabaraka watukinge na aina hii ya viumbe kama hawa. Fala taqumu saatu ala almu'min, hakisimami kiyama kwa muumini. Wa innama taqumu ala alkufari walmushrikina, kiyama kinasimama wakiwa dhidi ya makafiri na washirikina katika ardhi hii na katika ulimwengu huu. Maneno haya ya mwisho yanaashiria akhiri zaman nguvu itaimaliza utawala duniani itakuwa ni nguvu inayoongozwa na Waislamu. Kabla kiyama kusimama, waumini watafishwa, wataobakia mwisho, na kiyama kitawakuta katika kitahanani na vurugu lile, ni wale waliokuwa makafiri au washirikina. Kiyama kina hatari, kiyama kina hatari. Naomba sambamba na hapa tulipofikia nizungumzie miongoni mwa alama za kiyama kama tulivyoshuhudia na kuona na kusikia. Tumeshuhudia na tumeona, tumesikia, lakini kwa faida kubwa tupeane katika darasa hii yetu leo juu ya zilzala Iliyotokea katika nchi ya Uturuki na Syria, nchi ambazo zipo karibu. Waislamu kama ni wafuatiliaji wa taarifa duniani, na tunaona, sijui muda ushakuwa mkubwa tangu taarifa ambayo nilipata mpaka sasa, yani watu zaidi ya 20,000 wamepoteza maisha, zaidi ya 20,000 kwa nchi zote mbili wamepoteza maisha. Sijui sasa hivi wamefika wangapi, kwa sababu tuko bado wakitafutwa katika maeneo ambayo nyumba zimedondoka na kuanguka. Sasa Mtume anasema juu ya kiyama, na ishara zipo ndani ya Qur'ani. Hadithi ambayo inazungumzia Abu Huraira ndani ya Sahih Bukhari anasema, la taqumu saa, hakisimami kiyama hata yuqbada alilmu, mpaka elimu ichukuliwe. Qabdu alilmu ni mautu ulama, kuondoshwa kwa elimu ni kufa kwa nani? Kwa wanawachuoni, au sio? Kwa hiyo miongoni mwa alama kwamba wanachuoni wanakufa mwanzo, kiama kitu hakuta. Watu wema, ya Rabbi ja'alna minhum. Watakthura azalazilu, na wakati huo huo sasa kutakithiri sana azalazilu, earthquake, matetemeko katika ardhi, tetemeko la ardhi. Ndugu zanguni, hii ambayo inajiri katika ulimwengu hivi sasa, tetemeko kama hili ambalo limetokea hivi karibuni, ni miaka mingi nyuma kidogo limetokeza kama hili, inatokeza kwa kidogo kidogo, lakini hili kuna miaka mingi nyuma imetokezea sana. Rejea 1556 katika nchi ya China, mfano kama huu na zaidi. Na yote ni rasharasha tu bado, kwa sababu Allah anasema idha zulzilatil ardu zilzalaha, ardhi itakapotetemeshwa kwa mtetemo kwake ule ule, sio huu ule wa kiyama. Hii yote hii ukisikia pahala fulani, ina maana yake huu si kiyama, ni dalili za kiyama. Wa kiyama maana yake dunia zima itatetema. Kumbukumbu yangu mwaka 1990 na kidogo, kabla ya kutimia 2000, tulipata rasharasha tetemeko la ardhi ndani ya Unguja. Rasharasha, unajua rasharasha eh? Ni sekunde kadhaa tu, haikuwa na mwendelezo. Wallahi tulishangaa kuona watu kutoka juu michezani, katoka kaacha mtoto, kaacha vichanga, kaacha kila kitu, sekunde yuko chini, zamani yuko chini, anakimbia nini? Ule mtetemeko ule, kila aliyekuwa kwenye nyumba kubwa ndo balaa zaidi kuliko aliyekuwa katika chini ya kawaida. Wallahi mimi nilikaa nyumba fulani, tena nyumba hiyo wallahi nilikuwa nimetoka sehemu kupita pale nikamwona jamaa tu kidogo tunafahamiana, njoo shekhi kidogo, kaingia kidogo tunasalimiana. Kafiri, nyumba Mkristo. Nimekaa mle ndani tunazungumza, tulitetemeshwa ta ta ta, sekunde nimerusha huku na huku, tumekaa kitako. Hiyo ni rasharasha, ni dalili tu, lakini yenyewe ikifika balaa. Iliyotokezea Uturuki sasa tena, wamevamiwa nyakati za alfajiri mapema, watu bado wengine wamelalata, yani bado watu hawajachangamka bado kutoka toka, wako wametulia majumbani mwao. Muda huo ndo zilzala imetokezea ghafla, tena ni si ya kitoto, iliyobomoa majumba makubwa makubwa Waislamu. Sekunde chache aliyekuwa tajiri anakuwa nani? Anakuwa maskini. Mali zake kila kitu kimeteketea. Kuna aliyepoteza roho na kila kitu. Kuna wengine wameishi bado hapo, lakini hali imekuwa tete na mazingira kama hayo. Zilzala ni miongoni mwa dalili za kiyama. Allah anasema ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum, enyi watu mwogopeni Mola wenu. Inna zalzalata saati Shay'un adhim, hakika mtetemeko wa siku ya Kiyama ni jambo kubwa zito sana, jambo kubwa sana. Yauma tadhhal kullu murdi'ati amma arda'at wa tad'u kullu dhatin hamlin hamlaha wa tara an-nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna adhab Allahi shadid. Siku ambayo mtetemeko huo utakapotokezea, utamwona yule mama aliyemkamata mwanaye anamrembea anamtupa, mwenye mimba changa ndo kwanza anaitoa. Utaona watu wamelewa, hawajalewa bwana, hawajanywa pombe hao. Adhabu ya Allah imekuwa ni kubwa, hatari Waislamu. Kwa hivyo haya matokeo ambayo yanajitokeza katika mazingira tuliokuwa nayo hivi sasa kabla siku yenyewe ya Kiyama, miongoni mwa hayo ni kuonesha kwamba kiyama kimefanya nini? Kiyama kimekurubia. Lakini hekima nyingine Allah tabaraka wa taala ambayo ametuletea haya matokeo kabla tetemeko lenyewe, mapenzi yake kwetu sisi, anatupenda sisi viumbe. Yule aliyekuwa amesalimika hakuondoka kwa tetemeko hilo kabakia, Mungu anampenda sana, akae sawa, ajirekebishe. Wama nursul bil ayati illa takhawifa, hatupeleki miujiza. Tetemeko ni miujiza. Wewe ardhi unaona hivi lilivyo hivyo kwa madhubuti ikatetemeka, afika kumwageni, mambo ambayo mwanadamu hawezi kuyafanya hayo. Kwa hiyo lengo ni kuwatisha watu, lengo ni kuwafanya watu wakae standby, wajue jamani, sisi tujirekebishe kwa tunayokosea. Kwa hiyo indhari, tunaonywa, tunahofishwa waja, tunazunduliwa waja, ili turejee, tuache tuliokuwa nayo, tukae sawa. Kuna watu wameadhibiwa kwa sababu ya ukaidi wao, wanaambiwa hawasikii, wakaadhibiwa. Waliozamishwa, ukelele mmoja na mfano kama huo, kwa sababu ya jeuri zao Allah tabaraka wa taala katika ardhi akawazamisha. Anasema hadithi ambayo inazungumzia Umu Salama radhiallahu ta'ala anhu warda, ndani ya Musnad Ahmad, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia mjumbe wa Allah akisema idha dhaharatil maasi, pindi yakidhihiri maasi fi ummati, katika ummati wangu, ammahumullahu biadhabin min indihi, Allah tabaraka wa taala ataeneza adhabu kutoka yeye kwa watu wote, amma itawahusu wote, haitombakisha mtu. Tetemeko ambalo limetokea katika nchi ya Uturuki pamoja na Syria, kwa wale wote si washirikina, wako vizuri, matu shuhada, wamekufa aliyekuwa nani? Mashahidi. Ama aliyekufa ni mtu wa maasi, hana ridhaa kwa Mola, hiyo ni sehemu ya adhabu, lakini adhabu kubwa ya kiyama inafanya nini? Inamsubiri. Anasema huyu Umu Salama, faqultu ya Rasulullah, nikamwambia mjumbe wa Allah, ama fihim yawma idhin unasun salihuna, kuangamizwa watu wote kwa pamoja, je, ndani yake hakuna watu waliokuwa wema? Qala bala, Mtume sasa ndio wamo wema. Qultu kaifa tasna'u dha biulaika, kaifa yasna'u biulaika, vipi atawafanya hao ambao wema, na adhabu imekuja kwa watu wote, atawafanya vipi ya wema? Yusibuhum ma asaba nnasu, watapatwa kama walivyowapata watu, ndio hivyo hivyo. Thumma yasiruna ila maghfiratin min Allahi wa ridwan, kisha wanakwenda katika msamaha wa Allah na radhi zake. Na maana hao daraja yao inakuwa nyingine hapo, inakuwa mambo yao madogo madogo, adhabu ilikuwa nayo madogo madogo ndio wanasamehewa wao, lakini wanapata daraja na radhi za Allah subhanahu, daraja ya shuhada wanaipata hiyo. Wattaqu Fitnatan la tusibanna alladhina dhalamu minkum khassa, iogopeni adhabu haitowapata wale wenye kudhulumu peke yao, nyote mtaunganishwa katika hilo, kisha kutabaguliwa baadaye mbele ya Mola mtukufu. Wewe itakuwa ni sehemu yako ya kuongeza daraja yako, lakini yule ambaye siye, basi yeye ndo adhabu, lakini adhabu kubwa nyingine inamsubiri siku ya Kiyama. Qala al-alama Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah ta'ala, wa qad ya'dhanu Allah subhanahu wa ta'ala lil-ardi fi ba'd al-ahayini, huenda Allah tabaraka wa taala akaipa ruhusa ardhi katika baadhi ya nyakati, fadahduthu fiha zalazilu al-idham, kwa kunatokezea ndani yake matetemeko yalikuwa makubwa sana. Fayahduthu min dhalika al-khawf wal-khashya wal-inaba wal-iqla' 'anil ma'asi wa tadarru' ila Allah wan-nadami. Sasa hapo sasa wajibu wa viumbe tuliobakia sasa, ambapo hatukuingia katika hilaki hiyo, ni kujenga hofu zaidi kwa Mola wetu mtukufu, lakini kuwa na khushui kwake Allah tabaraka wa taala, na kurejea na kuacha makosa tulikuwa nayo maasi, na kukimbilia kwa Allah moja kwa moja. Hiyo ndo wajibu wetu sisi. Hiyo ni idhari, tunaonywa, kwani hao wameitaka hiyo, wameiomba itokee kwao, wameiomba hiyo. Waislamu wameiomba hiyo? Hawajaiomba. Kwa hiyo tujue na sisi wakati wote inaweza ikatokezea kwetu, kama ilivyojaribu katika miaka ya nyuma huko nyuma, inaweza kuja. Majumba makubwa yenye thamani yaliyojengwa kwa muda mrefu yanadondoka kwa sekunde kadhaa, yote chini, watu wanafukuliwa wamekufa. Waislamu, watu 20,000 na zaidi si watu kidogo, tetemeko ni kubwa, limeathiri kwa kiwango kikubwa sana. Wallahi kuna mama mmoja, na hii ni fundisho kubwa sana hasa kwa kina mama zetu na sisi ambao ni wake zetu, tufikishe ujumbe huu. Mama mmoja amekutwa kafukiwa fukiwa na ile hali, sasa ananusuriwa, anaambia toka, anaambia siwezi kutoka, sina stara, siwezi kutoka, sina sitara, hana hijabu, kwa sababu ile heka heka imekuwa kubwa, kwa hiyo mazingira pale hayuko vizuri, hawezi kutoka kwenye kadamnasi, sina stara. Kwa maana nisaidie stara kwanza, hijabu, ndio nifanye nini, ndio nitoke hapa nilipo. Subhanallah. Waislamu, yuko ndani ya mazingira magumu kama hayo, anasaidiwa sasa, toka mama, anaambia jamani, ye nashindwa kutoka sababu sina hijabu, nisaidieni hijabu nipate kutoka. Tazameni watu waliokuwa na imani hao, waatiifu, kutii bila shuruti, au sio? Kwa Mola mtukufu. Mafunzo makubwa sana mimi na wewe tunayapata kwa jambo hilo zito kwa wenzetu. Tuwaombee sana, kwa sababu wako ambao wameshakufa. Ya Rabbi, tunaomba ya Rabbi wapokee waja wako kwa wema wao waliofanya, na makosa yao iwe ni sababu ya kufutia makosa yao, kiwafanyie wema katika maisha yao yanayofuata. Na wale ambao hawajafa lakini hali imekuwa tete, wamefukarika, hali imekuwa ngumu, kwa sababu tayari mazingira yameshapeleka katika mazingira magumu zaidi, hatuwezi kufikisha mkono kule. Basi tuombe dua kwa Allah. Allah tabaraka ni mkwasi, ni tajiri. Allah awafanyie wepesi katika maisha yao tena yanayofuata. Kubwa zaidi mimi na wewe tukae sawa. Fayambaghi ala almuslim, kwa mambo kama haya ni wajibu kwa Muislamu an yabtaida anil maasi wal munkarati, ajitahidi sana kujing'oa kwenye maasi na mambo maovu yote. Wayusari'u ila tauba nasuh, na akimbilie haraka sana toba ya kweli, atubie toba ya kweli. Fala yadri mata yahilu ghadabu Allahi ta'ala ala ibadihi almufsidin, hajui muda gani sasa ghadhabu za Allah zitateremka kwa waja wake Walikuwa waovu katika ulimwengu huu. Fayashmulu aladhabu as-saliha wa taliha, ikawa sababu ya adhabu ile kuenea kwa watu wote, wabaya na wema. Alaina bilikthari min alistighfari watauba warujui ila Allah subhanahu wa ta'ala. Tukithirishe sana Waislamu kuyafanya hayo. Hii ndio fursa yetu, ndio wakati wetu. Unataka Mungu akupe nafasi gani zaidi ya hii? Akupe nini? Ardhi kutikisika ikafanya katika hali kama hiyo ni dalili kubwa kwamba sisi tunaye Mola mtukufu, anafanya anavyotaka yeye na hakuna wa kumzuia. Na hii ni ishara kwamba kiama hakiko mbali, kipo. Tujiandae katika hilo Uislamu. Tayib, katika suratu Ankabut aya nambari 40 Allah tabaraka wa taala anatukumbusha tukumbuke historia hii, na imenukuliwa ndani ya Qurani, tuendelee kukumbuka. Kuna watu hawakusikia maonyo waliopewa, wakaendelea na dhulma zao. Nasema haya tunanasiana sana sisi, tunajifanya majemedari, tuna mabavu, tunafanya tunavyotaka sisi, lakini wallahi mambo kama haya hayako mbali na sisi, kwa sababu Allah anasema kadhalika naf'al bil mujrimina, tutaendelea kufanya kwa waovu. Anasema fakullan akhadhna bidhambi, katika nyumati zilizopita kila umma kwa makosa yake tuliadhibu kwa mujibu wa dhambi yake. Faminhum man arsalna alayhi hasiba, katika hao tuliwapelekea kimbunga. Watu wa Thamud, upepo ulivuma kwa muda wa siku 7 na michana 8. Pepo tunavyo, hakuna alibakia. Fahal tara lahu min baqiya, hakuna alibakia. Wa minhum man akhadhathu sayha, na wako ambao walikufa kwa ukelele na sauti kubwa. Fa amma adun fauhliku bitaghiya, sauti tu kubwa, mshindo mkubwa wa sauti uliwafanya wakazimia na wakafa. Wa minhum man khasafna bihi al-ardha, na wako ambao tuliwazamisha chini ya ardhi kama kina Karun na jeuri yao walifanya, wamenasiwa hawakusikia. Allah akaiamrisha ardhi iachane. Karun anazama chini ya ardhi na watu wanamuona. Mwanzo alipokuwa kinasihiwa akijigamba kwamba na watu, unajua mtu akishakuwa na uwezo na fedha na walinzi kila kikona, wasimamizi wanaomunga mkono, askari amewaandaa, wanamlinda, lakini aliadhibiwa na Allah, hapakutokezea mlinzi wala askari wala rafiki ya kumsaidia. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu wama kana minal muntasirina, hapakuwa na kikundi tena ambacho jigamba nacho na kikundi na watu mimi, hapakutokezea mtu wa kumsaidia. Yeye mwenyewe hakuwa miongoni mwa watu wenye kujitetea, hakuweza kujisaidia, kaangamia, kazama. Fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardha, tukamzamisha yeye Karuna, si yeye peke yake, na jumba lake lote na mali yake yote chini ya ardhi. Ulama tafsiri wanasema Allah akasema yeye na jumba lake, isikatokezea watu wakaja na dhana kwamba Musa amemroga huyu Karun afe ili achukue nini? Mali. Allah tajiri bwana, kazamishwa yeye na mali yake yote katika ardhi, tena anazama, watu wanamuona, wakaanza wengine kujuta, da subhanallah, ilikuwaje? Anazama Sheikh. Fama kana lahu min fi'atin yansurunahu wama kana minal muntasirina, hapa kutokezea tena kikundi cha watu walikuwa majasiri, wataalamu wanaojua vizuri, waliweza kumnusuru asizame. Hakuna. Shekhe, we ardhi inayetegemea ufanye upumbavu wako ndiyo inayedidimia, utakwenda utasogea wewe? Nguvu yako si ardhi, yule yako si ardhi. Sasa ardhi inaachana, inazama, una nguvu gani wewe? Kila mmoja anataka Mungu amsaidie, amnusuru, hawezi kusogea pale, hathubutu mtu, hakupata mtu wa kumnusuru, kazamishwa katika ardhi. Wa minhum man aghraqna, na wako ambao tuliwazamisha wakazama. Watu wa Nabii Nuhu alayhi salatu wasalam, anawalingania waje, hawataki. Mwisho jeuri na ufedhuli, wanamfanyia maskhara mtume wa Mungu kwa uzee aliyekuwa nao. Allah tabaraka wa taala akamwambia Nuhu, tengeneza jahazi.
Anatengeneza, anaambia mzee, una wazimu wewe, hii ardhi hii hatujapata kuona hapo historia kuna maji. Maji yatoke wapi utengeneze ya nini? Wanamshangaa na kuona kama huyu ashakuwa chizi. Maana watu huona hizi dini is opium of the people, dini zinafanya watu kama chizi. Huyu mzee chizi huyu, hajui kwamba yule mtu anaishi kwa wahyi wa Allah tabaraka wa taala. Mwanawe anamlingania kwa mapenzi makubwa, mwanangu, anambia baba, achana mimi, saawi ila jabalin yaasumni min alma, mimi nitakwenda kwenye jabali lile, nitakaa juu kule, maji yatanikuta mimi kwa taja, atafika vipi kule? Hajui kipi kinachofuata. Jahazi lilipomalizika, akaambiwa ingie yeye na wanyama dume na jike na walioamini tu, walibakia wote wakabakia. Jahazi hup, Allah tabaraka wa taala akaipa amri ardhi ikafunguka, ikatoa maji, akaifungua mbingu ikamwaga maji. Faltaqal ma'u ala amrin qad qudira, maji ya mbinguni ardhini kutana. Kwa hiyo maji matupu, atapanda mlima upi? Ukuona ufiki. Sawa sawa mtu alikuwa baharini, tena bahari yenye kina kirefu, nungu iko chini, anaona juu. Ndio ilivyokuwa, wamefunikwa na maji. Haya, kapanda mlima uliosonga kupanda, nenda kapande mlima wapi? Waliangamizwa, walizamishwa. Allah anasema wama kana Allahu liyadhlimahum, Allah hakuwa Allah mwenye kuwadhulumu wao, kafanya kwamba kawadhulumu, la, walakin kanu anfusahum yadhlimun, walikuwa wenyewe kwa nafsi zao wakifanya nini? Jidhulumu wenyewe, wenyewe wamejidhulumu. Kwa hiyo sisi kupitia tukio la wenzetu Turuki na Syria, tetemeko la ardhi ambalo limesababisha majanga makubwa kwao, kupoteza roho za watu zaidi ya 20,000, majumba kuporomoka na hali kuwa mbaya sana. Basi ni funzo kwetu sisi, tuombe dua zetu na sisi turejee kwa Allah kikamilifu. Tunaonywa, tunatahadharishwa, tunapendwa na Allah tabaraka wa taala. Kila mmoja alipo ajisahihishe. Ukifanya maskhara yale yataendelea na yapo, na sisi atatukuta kama yale yakikuta, na wewe uko vizuri, wengine hawajafanya, usimwangalie mtu kwamba mimi hajafanya mimi sifanyi. La, ana yake na wewe una yako. Ikikuta wewe uko vizuri unakufa shahidi, yeye anakufa katika hali mbaya. Ya Rabbi, tupe taufiki kuijua haki na kuifuata, tuweze kuitekeleza insha Allah taala. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Jazakumullahu khairan.